Leo hapa mi nataka kuanza kuzungumzia mambo ya violence, political violence. Na hii nchi tuko na kitu inaitwa Article 37 of the Constitution which grants every citizen including William Samoei Ruto a freedom to conduct assemblies, meetings without interference. Ile kitu tunaona katika Jamhuri ya Kenya, tukianzia kule Kitengela, violence ambayo inaanzishwa na akina nani? Askari wa polisi wetu wa Kenya. Sawa sawa. Na sisi hapa, sisi tulitembea mpaka Kakamega on 21st Saturday. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa hiyo convoy. Kufika kule Amalemba Stadium, kufika kule Amalemba Stadium by 5 asubuhi, askari walikuwa wametumwa zaidi ya gari 20 wa GSU. Kufikia saa 12 asubuhi hiyo hiyo, wananchi wa Kakamega walikuwa washaanza kutishwa na mambo ya tear gas. Kufikia saa 4 wananchi wote wakajumuika, wakaanza kukimbisha vijana wa bodaboda ambao walikuwa wamevalia reflectors za two term. Na mimi nataka kusema hivi, mumeona hapa Kisii juzi on Monday mkutano wa United Opposition ikiongozwa na Gachagua, Matiang'i ililetwa na furugu la magoons ambao inaaminika ya kwamba kiongozi wa kaunti ya Kisii ndiye anafanya nini? Anaendesha hiyo mfurugo akisaidiwa na kiongozi wa nchi ya Jamhuri ya Kenya. Na mimi hapa nataka kusema hivi, Mheshimiwa William Samoei Ruto, your time has come. You desert office as the President of the Republic of Kenya. Because whatever you are doing, kutumia fujo, leo hii Kenya hii tunaona goons wanaingia kwa international airport in Kisumu, wanasema two term, wanasema two term. Mimi nataka kuuliza wananchi wa Kenya, mahali Kenya inaelekea ni pazuri ama pabaya? Na sisi wananchi tutakubali hiyo ama tumekataa? Na mimi nataka kuambia wananchi wa Jamhuri ya Kenya, nchi yetu isichomeke tukitizama, na hii nchi ni yetu. Na mimi nataka kuambia wananchi wa Kisii, asante sana kwa ile kazi mlifanya. Wale wakora walitumwa, walitandikwa, wakapewa fare, wakaenda hospitali. Na mimi nataka kusema hivi, mtu yeyote atajaribu kuleta vurugu katika mikutano yetu yoyote ambayo tunaenda kufanya sisi kama wananchi, sisi tunakamata yeye, tunatandika yeye, tunapeleka yeye police station. Sawa sawa. Na mimi nataka kupeana ujumbe ufuatayo. Hakuna mtu anaruhusiwa katika Jamhuri ya Kenya kuleta vurugu katika mikutano ya wananchi, na mtu yeyote ako na haki ya kufanya mkutano yake kwa amani. Na mimi nataka kusema hapa, kama hiyo ndio vurugu mnataka 2027, najua Mheshimiwa Ruto anataka kusema ya kwamba ikifika 2027 atatishia wananchi, afanye hivi hivi, aibe kura. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, vile tulisaidia wewe 2022 kuingia kwa hiyo kiti, na mimi kama chairman wa Bunge la Mwananchi Kenya nitaongoza vuguvugu ya kukukimbisha State House asubuhi na mapema. Sawa sawa. Bunge power. Bunge power. Tufukuze wakora, tusifukuze wakora? Kwa sababu hatuwezi ishi nchi ambayo rais anaongoza mayakuza wanatuibia left, right, center. Hatuwezi. Nchi yetu ya Kenya hata si ya majambazi sasa, ni ya mayakuza. Kenya inaongozwa na watu wanatupiga pikipiki. Sawa sawa. Na sisi kama wananchi wa Bunge la Mwananchi, na mimi kama mwenyekiti nimesema ya kwamba hatuwezi kubali hiyo. Tutachunga kura zetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nawaambia wananchi wa Kenya, bunge power, bunge power. Iko mikora hapa inatembea town inatuambia hawezi toa Ruto, Ruto ako na deep state, Ruto ako na system. Kwani deep state ni nani?
Deep state ni nani? Deep state ni nani? Ni sisi. Ni nani? Deep state ni nani? So mtu yeyote asitembei town kutisha wananchi wa Kenya na Mheshimiwa Ruto, kazi imeisha. Tunataka kumwambia ajipange nenda nyumbani. Asante.